Mafanikio zaidi jijini Mbeya. Kwema kwanza.
Sema kabisa Tanzania.
Aya, timu yenye mafanikio
Hii siogope Tanzania.
Tanzania.
Kushuka, unajua up and down zipo. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu bora Tanzania ambazo zimefikia mafanikio makubwa Tanzania.
Okay, tunaona mafanikio ambayo yameonekana kunako ligi ya NBC Championship mlichokionyesha mpaka kufikia sasa hivi, nafasi ya pili mkiwa pale juu. Mipango mikakati ambayo mmeiweka ukiwa ni mmoja wa kiongozi mkubwa tu pale ndani ya Mbeya, na mkionyesha kwamba wewe umeshika bendera kuhakikisha kwamba timu haiumbi, haitetereki kwa namna yoyote ile. Imekaaje kuhakikisha kwamba ligi hii sasa mnaimaliza salama na kuhakikisha hamchezi playoff, mnaenda moja kwa moja ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao?
Kwanza niseme nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini mimi niseme hivi, sisi Mbeya City FC moja ya malengo yetu kwenye ligi ni kumaliza katika nafasi mbili za juu. Na tafsiri yake lengo letu sisi ni kupanda moja kwa moja. Hatuhitaji kupanda kwa playoff. Sisi hiyo ndo malengo yetu kwamba tunahitaji kupanda moja kwa moja kwenye nafasi mbili za juu. Na mimi kama mshika bendera kama ulivyotaka kusema, mimi niko kwa niaba ya wanambeya wote kwamba shika dhamana hii tufikishe hapo. Na mimi ninaamini kwa ile ambayo tunaendelea nayo tunaenda tutafikisha hapo, kwa sababu sisi wao wananiambia tu huku tuliko sio kwetu, tunaitaka ligi kuu. Na wakaniambia jambo lingine kwamba kila unapoenda usiwe na wasiwasi, kila eneo unaloenda basi na sisi tupo. Na kwa maana hiyo wakaja na wakaniambia na msemo mwingine kwamba kwenye kila mji wao unaoenda kuna kijiji chetu, usijisikie upweke. Kwa hata nimekuja Dar es Salaam, kwenye mji wao tuna kijiji chetu.
Kwenye
Haya ni maneno ambayo mara nyingi afisa habari wangu anawaambia.
wakimaanisha nini?
Wanamaanisha kwamba kila ambapo tunaenda watu wa Mbeya City wapo. Hakuna ambapo tunaenda hakuna mashabiki wa Mbeya City. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunalifanya na lipo na kila eneo lipo, na kesho kutwa hata watashuhudia kwenye michezo yote yote tunaendelea nayo, wataiona. Tumeenda juzi Mara, washabiki wa Mbeya City wapo. Tunaenda kucheza pale Babati, mashabiki wa Mbeya City wapo. Tunaenda kucheza kule Geita, mashabiki wa Mbeya City wapo. Kwa hiyo kwenye kila eneo tunaenda kucheza, mashabiki wa Mbeya City wapo. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Lakini sisi kwenye malengo haya tunajihakikishia tu kwamba kwenye kila lengo tunalitimiza. Kwa maana ya kwamba cha kwanza tumekuwa na timu bora, timu ambayo inaweza kushindana na timu yoyote Tanzania na nje ya Tanzania. Hii timu ya Mbeya City ina uwezo huo. Hilo la kwanza. Quality yao wachezaji hao ni ya juu sana. Lakini pia tumetoka hapo tukaenda kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi limejaa watu wenye uwezo mkubwa sana na watu wenye weledi mkubwa sana kwa ajili ya kuongoza timu hii. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo lingine la tatu ni timu hii imekuwa na management ambayo ina kiu ya kupata hayo mafanikio, kufikia hayo malengo ambayo ndio wanambeya wenyewe wote wanahitaji. Hiyo unaposema ya management maana yake ni pamoja na viongozi wote walio juu kwa ajili ya kusupport hii timu. Yuko mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya, yupo mkurugenzi, yuko mstahiki meya, tuko sisi ambao tuko ndani ya management, lakini wako viongozi na mashabiki na wafanya biashara ambao wao kila siku wanaiunga mkono timu hii kuhakikisha kwamba inarudi ligi kuu. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wenye makundi hayo yote ndio nabeba hayo maono, tunakuja sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi. Kwa hiyo hayo ni malengo. Sasa kwenye haya sasa tunahakikisha kwamba hawa wachezaji kile kinachotakiwa kutimizwa kwao tunakitimiza na kwa wakati, ili mambo hayo yaweze kufika malengo ambayo tunatarajia. Lakini na sisi wao wanabaki na deni la kutimiza kwetu sisi kama management, kwa viongozi, lakini pia kwa mashabiki, kwamba wana deni kwa mashabiki wanataka kuwatimiza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayafanya. Na mimi nikwambie wachezaji hawa kila mmoja ana kiu ya kuhakikisha kwamba anaweza kutoa kile alichonacho kwa uwezo wake wote kutufikisha ligi kuu. Hayo ndio malengo yetu kama Mbeya City FC, kwamba huku sio kwetu, tunaitaka ligi kuu na hatuhitaji kupanda kwa playoff, tunahitaji kupanda moja kwa moja.
Mnahitaji kupanda moja kwa moja. Mkiangalia kwa msimu huu kuna timu mmekutana nazo kama walivyosema Mtibwa Sugar, Azam FC, Simba Sports Club. Ukiangalia Azam sawa, mmetoka sare lakini mmewatoa kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa mtoano. Mtibwa Sugar mmewatoa. Hili limewapa nyie, limewawashia taa gani kuelekea sasa kule ambapo mnapatarajia nchi ya ahadi, michuano ya ligi kuu kwa msimu ujao?
Unajua kwa sababu timu hii tunaiandaa kwa ajili ya ligi kuu ijayo. Sio hii, tunaiandaa ligi kuu ijayo. Kwa hiyo pale mimi kwangu inanipa sura kwamba Mtibwa kama naye akipanda na sisi tunavyopanda, maana yake ni kwamba tunaenda kukutana pale sasa tayari wote quality tunaona zimefanana. Lakini pia ukienda zaidi kwa maana ya Azam tutakutana nao.
Simba nakutana nao sisi kesho kutwa pia. Picha ambayo tunaipata kwamba timu yetu kumbe sasa inao uwezo wa kushiriki ligi kuu vizuri kabisa na kuleta ushindano ambao tunaohitaji. Kwa hiyo timu yetu ni bora, tunachokifanya ni kubaki na wachezaji wetu na kutia chumvi kidogo. Unajua lazima utie manukato kidogo ili mambo yawe mazuri zaidi. Hata pilau utia mdalasini, vitunguu na nini. Yes, yeah.